Vile tunaomba itabaki wamegona, jo vile tunawagonga mangumi za maombi. Team Christian Jo inazoza, Team Christian Jo inazoza, Team Christian Jo inazoza, na vile inazoza itabaki wamekoma, jo vile tunaomba itabaki wamegona, jo vile tunawagonga mangumi za maombi. Ai, tunajichochaga na Kristo, sisi tunatambuaga Kristo juu we are not ashamed to the gospel of God. Bila hata haya suifanya muadhara di shetani anagoya juu anajua si ndo fire, tukiwaka tumewaka na tuwezi hata zima. Tuna Yesu wa uzima anatenda miujiza ya kuzima hiyo giza, si tuna mwangaza ndo tuogope kutangaza, tunaisema hadharani ati Yesu ndo mwangaza on the main switch. Jihadhari tena sana, ini moto tena fire, na ikiwaka yes zima, changanya baba na stima, we are ready for the action. Sikia sasa, Team Christian Jo inazoza, Team Christian Jo inazoza, Team Christian Jo inazoza, na vile inazoza itabaki wamekoma, jo vile tunaomba itabaki wamegona, jo vile tunawagonga mangumi za maombi. Program switch ni ya maombi hapa, mchawi itabidi umetoka siaka juu huku ngori zetu tuzisolve na maombi, na ukitranspasa baki umezama juu soki za maombi zitatamba kila region, nowhere to escape, itabidi umesarenda juu mangumi za maombi hazibahatishagi, zinavunja mira zote za wachawi na waganga. Naambia hiyo urogi manze, back to the sender. Kamna uchawi pate si hata tujali, si Yesu natujali, piga ombi moja kali itabidi umetoka siaka juu Team Christian hatubatishagi kwenye mic, si uroga hadi wachawi wanastama wanastaga. Team Christian Jo inazoza, Team Christian Jo inazoza, Team Christian Jo inazoza, na vile inazoza itabaki wamekoma, jo vile tunaomba itabaki wamegona, jo vile tuna
Zoza mpaka kanisani. Watu wanazoza mpaka kanisani. Our guest in studio today is Snappyking. He is a gospel artist. Snappy, welcome to the show.
Yeah.
How are you feeling this morning?
Thank you very much. I'm feeling great.
Uko fiti kabisa?
Niko fiti kabisa.
Munazoza church?
Ah, kabisa, lazima tuzoze.
Hebu niambie kuhusu hii ngoma.
Lazima tuzoze.
Hebu niambie kuhusu this music that we've just listened to. What is the name of this song? And just tell me a bit about it.
Hii ngoma inaitwa Nguvu za Maombi. Si kuzoza peke yake, tunazoza kwa maombi. So tumekaa kujua that mziki, yani maombi iko na power ya kila kitu.
True.
Yes.
So mkamua, you know, the beat, it's such a beat, a danceable beat, actually.
Dancehall beat.
It's such a danceable beat. So which producer did you work with?
Na nilifanya na producer mwingine anaitwa Young Swila Records. Yeah.
Haujapata any kind of like, how do I say it? Hujapata any kind of conflict kinda with this kind of music, maybe because in a sound kind of secular, if I may say, but the words are not secular, I agree with you. Umepata any kind of watu ambao wana try kukuvuta because of the song?
Hiyo ni vita nimepigana nayo sana kwa sababu watu wana misjudge yani hiyo ngoma. Wanasema that ati hii ni ya watu ni kaa gengeton, si gengeton.
Yeah. Inatupatia kaveve kazoze. Veve hadi mbele ya kireni.
But my aim kutumia hiyo beat, nilikuwa nataka kufikishia hao maboys wenye wako hapo base, au wenye washafika mwisho wanasema sasa bila hiyo jaba, bila hiyo tei, bila hiyo kila kitu, bado kwa Christ tunazoza. Yes.
It's good to see that you're trying to reach to them through that. Is it like unaona kama ina work? Like when you do your music, it's more secular like, so you're able to like bring more people to the kingdom because the words in itself, if you listen to the words, it actually has, the words have meaning. Kuna word huko ndani. So is this something that you're doing intentionally?
Yes.
Uliamua now mimi mziki yangu itakuwa this kind of music?
So nimeona ikiwork hadi kwa hapo nikienda kuongea na mavijana wananiambia niendelee, wanani encourage hata kama hajaokoka, unaona hadi akidance. Hiyo ni kitu inanimotivate bado. Yenyewe hiyo siku ingine nikimwambia niko na show kanisani, atakam juu aliona nikifanya hii type. Mi ndio nilikam na hii, kuna the thing I believe this that I believe that kuokoka si kuboeka.
True.
So sasa nikienda na hiyo kitu natoa hiyo na nawatoa hiyo mentality that ukiokoka yani bado utabambika. Kwa hiyo yenye mnafanya hapo nje, si tunakaa tukifanya. Au akikunywa pombe, si you will feel the Holy Spirit.
Sawa.
So sio lazima gospel music ikuwe ati the worship kind of music. Kuna time ya worship na kuna time ya kuzoza.
Yeah, kuna time ya kuzoza, yeah. Kuzoza unajiachilia kwa Christ, unajiachilia in any style yani. Hakuna mahali imeandikwa ati kujiachilia ati ni lazima uende hadi kwa worship chini. Unaweza jiachilia with anyone. Ni kama kufall in love with mtu. Ukifall in love with mtu, unakaa una fall in love, unaweza fanya anything. Unaweza kuja na style yoyote, unaweza fanya anything kwa huyo mtu u express his love, unaona? So lazima tukam tuzoze venye tunazoza na God atatubless to win hizo souls zenye zimepotea.
Yeah. Is this how you started your music? Ama iliingilia wapi, ama from the get go this is how your music has been?
From the first, hiyo ni kitu nilikuwa ndani, nilianza nikiwa mdogo, so nilikuwa nikitaka kufikia mavijana. Ministry yangu ni ya mavijana au wenye wamepotea, so nikakam nikaandika ngoma. Inspiration yangu ilikuwa tu ya ku reach out to mavijana. Yes.
Unique, uko na swali? Naona ni kama there's something burning.
Of course, yeah. Karibu sana Kapi. And
Huyu si Kapi, bro. Huyu ni Snappyking.
Snappy.
Snappy King.
Kapi Snappy.
Yeah.
Ina confuse kidogo.
Zinaenda fanana.
Snappy King, yes.
Snappy, karibu sana. Now, in your journey of music, hizi ni challenge gani umego through maybe ukafika mahali ukasema enyewe, like, have you ever had a challenge ukaona enyewe like you can't like go ahead with music, like?
Ziko challenges mingi. First nikianza nilikuwa na hii yenye nilikuwa naogopa kutokea kwa watu, nilikuwa na low esteem. So nikitaka kufanya kitu naogopa, nikitaka kudeliver yenye iko ndani yangu naogopa. Hiyo ndio the biggest challenge.
Okay.
Na wakati nilikam nikasema sasa enough is enough. So ikabidi nianze sasa mziki, hapo ndio. Na another challenge is that ni mado, ni pesa, yani unataka kwenda studio, unataka kupromote music zako, unataka kutoa video mzuri. So hizo ndio challenges zile main zenye zimeni boost, yenye zimefanya nimeenda chini yani.
Oh, umeongea about confidence, which is something that is, I feel many people may be having a problem with that, or rather wanapata tabu ya kukua, wanaweza kusimama mbele ya watu and just to express themselves and all. What maybe would you tell someone who's watching us right now na anasema, "Okay, hata mi hapa pali niko na shida ya confidence. I can't really stand in front of people. I can't really express myself as I want to"? Wewe sasa, juu sasa ume overcome hiyo challenge ya kukuwa na confidence with yourself, what would you say to them? Unaweza mwongelesha tu yule ambaye ana watch pale.
Kitu ya kwanza yenye niliona ikiwork kwangu, kitu ya kwanza ni kujikubali venye uko. Usijiunderrate, tunaitema kwa kuunderrate. Ukijiunderrate venye uko, hauwezi deliver venye iko ndani yako. So hii body yetu ni temple of God. So ukikam ujikubali venye uko na uende ufanye kenye God ameweka ndani yako. I believe kila msee kuna ile kitu God amemwekea ndani yake. So ujikubali venye uko na God atakuuse.
All right, back to your music. How do you go about writing your songs?
Yes. My inspiration ya music yangu ni kitu kam. Na ikikam leo, nikikam iniambie leo nataka niongele kitu kuhusu kitu fulani, inakam. So kitu ingine yenye inanimotivate ni kuongelesha mavijana. I like interacting with people. So nikiinteract nisikie mama vijana kenye wanadai, God ananisaidia naandika hiyo ngoma. Yes.
From the song that we just watched, you were performing in church.
Yes.
So do you get to perform elsewhere or you just perform in church? And how do you go about your performances?
For now na perform in church, na perform kwa studios kama venye nimekaa hapa, na perform pahali yani, but kwa God yani. Nataka kuonesha bado kwa Christ yani kuna kila kitu, unaweza fanya kila kitu. Siwezi enda nje, siwezi enda kando sana na kwa Christ. Mahali kuna reflect Christ yani.
Actually, my next question was on, kwa sababu wewe sasa your music is to like bring The people back to God, winning souls back to Christ.
Yes.
That's why unafanya ngoma yenye una feel ina relate na the younger people, the younger generation quite loudly.
Yes.
Does this mean that if you were to be asked to go play at a club or in a club, would you go? Because kazi yako ni ku win souls. So wale ambao wanafaa wawiniwe wako katika, kule in clubs and all. So would you go?
For now sija decide kuenda. Time ikifika niende ni win hizo soul mahali pengine nitaenda, lakini kwa saa hii na major na church, niende pale kwa base hapo kwa base wakichana muguka hapo niongee nao, hivyo ndio I win souls.
Okay, so unawapata tu pali wako, uwafuati au uende club and huku nje nje tu.
Mi nawapata tu mahali wako. Huku inje inje tu.
Okay.
Yes.
All right. Could you give us an acapella if you don't mind?
Yes, kofiti.
Kofiti? Aya, tupe acapella kiasi.
Team Christian Jo inazoza. Team Christian Jo inazoza, na vile inazoza itabaki wamekoma, jini tunaomba itabaki wamegona, vile tunawagonga mangumi za maombi yo. Team Christian Jo inazoza. Team Christian Jo inazoza, na vile inazoza itabaki wamekoma, venye tunaomba itabaki wamegona, venye tunawagonga mangumi za maombi yo.
Okay. You've done collaborations. Talk to me about some of the collaborations that you've done and how you go about picking who to collaborate with.
Yes. First, kwa hii ngoma yenye imekuwa hii nimefanya na mjamaa mwingine anaitwa Stopa Stopa. Yeye ndio tuna encourageana na yeye kimziki, tulijuana na yeye kutoka utotoni, so tumegrow na yeye, tukajua sasa, tukashikana, yani tunasemanga ati nishike hii mkono na hii nishike ndio tukue strong. So tumefanya na yeye na Stopa mahali yako na kupiga shout out kwako. God akubless sana, tumeshikiliana sana. Yes.
So you've just worked with Stopper peke yake?
Stopa, kuna mwingine tumefanya naye anaitwa Roman.
Yeah.
Big up.
Yeah, so unapika aje nani kuwork na yeye kwa music yako?
Yes. Kitu ya kwanza kenye inafanya ni pick msee ni people with the same vision. Hawezi chukua mtu hivi hivi, lazima mkuwe na same vision, same goal. So hata yeye goal yake ni kufikia hao maboys. Hata ukimcheki kwa vida ako na rasta, anafikia hao maboys. Hao wenye wako na rasta waoneshe kwa kulea rasta bado unaweza lea rasta na ukuwa umeokoka. Yes.
Wewe unapanga kuweka dread?
Hapa.
Umekataa haraka.
Hii ndio style yangu ya nywele sasa.
Okay. Where can people find your music? Watakupata wapi?
Snappyking YouTube kila pahali, Boomplay kila pahali, yani Facebook, IG Snappyking, but kwa YouTube ni Snappyking underscore King, Snappy underscore King. Yes. Kila mahali.
Last word maybe?
Last word.
Yeah.
Mi nataka kubonga na hao watu wenye wanaanza, wanataka kuanza. Mi nataka kuambia anza mahali huko, usijie underrate na God atakuinua.
Amen.
Yes.
Nice words right there. You start where you are with what you have. Hapo tu pali uko.
Hapo.
Unaanzia hapo alafu God huwa ana bless. As he says, God blesses the work of our hands.
Yes.
So anza tu pali uko. I love that word. Unique, if we can just finish up na ngoma yake aki perform pia.
Yeah.
Okay.